Gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana ALIKIBA, naona bwana ameweza kuandika comment mbili mbili kabisa hapa kwa MUNALOVE.
Yep. Sawa. Mm.
Baada ya MUNALOVE bwana kuonekana kwamba anataka kuchukua maamuzi ya kubadili dini kutoka kwa Ukristo kwenda kwenye Uislamu.
Sawa. Okay.
Na hii hapa hivi MUNALOVE anadai ni kwa sababu Wakristo wamezidi kumchamba sana na kumsema kwa maneno makali kila siku.
Kumchamba. Mm. Sawa.
Sasa ALIKIBA bwana kwa furaha ameweza kufurahishwa sana na maamuzi hayo ambayo MUNALOVE anataka kuyachukua, japo hajayachukua, lakini ALIKIBA kumuona MUNALOVE ameonesha tu ile nia, basi ameweza kufurahishwa nacho hicho kitu sana.
Sawa. Ameonyesha nia.
Lakini vile vile inavyoonekana ALIKIBA alishagawahi kukaa na MUNALOVE na akamweleza kuhusu dini ya Uislamu.
Sawa. Mm. Ya Kiislamu, okay.
Na MUNALOVE bwana hapa naona amekuja kumjibu ALIKIBA na kumwambia kwamba anakumbuka yale maneno yake ambayo alikuwa anamwambia pointi tofauti tofauti za msingi kuhusiana na dini ya Kiislamu, mpaka mwenyewe sasa anaona da, hapa siwezi tena kurudi nyuma, au sio?
Mm. Mm. Okay. Mm.
MUNALOVE bwana ameweza tu kusema kwamba hivi nikiamua kubadili dini na kuwa Muislamu, Waislamu watanipokea au na wao wanaweza kunichamba kama hawa walokole mpaka nikafa.
Sawa. Kwamba je, wananyewe watakuwa ni wale wale, lakini sisi tumesema kwamba kwenye comments
Sasa ikitokea sasa Waislamu na wenyewe wakamchamba, anafanyaje? Wakisema ndio tutakuchamba, anakuwa na mpagani.
anaasi anakuwa mpagani. Sema liwalo na liwe. Sema mimi sioni umuhimu wa kusali, lakini ye mwenyewe tu ungezungumza na moyo wako na usisikilize watu, kwa sababu unakuta yule hakuna mtakatifu msemo wa watu, hakuna mkamilifu.
Yeah.
Hapa mtu anayekuambia kwamba hey, si nini unafanya hivyo, unamkosoa Mwenyezi Mungu, una dhambi. Unakuta huyo, unajua huyo pia yeye huyo ambaye anakuambia hivyo ana makosa mengi sana.
Hujui dini yake.
Kwa hiyo yeye kikubwa usimsikilize yule mtu anakuambia nini.
Angalia wewe,
Angalia wewe mwenyewe kwamba mimi hapa Mwenyezi Mungu namfurahisha au simfurahishi. Kwa hiyo ukienda dini fulani na yenyewe kwa watu bado matendo yako ni yale yale hayamfurahishi Mwenyezi Mungu, unakutana na watu wanaanza kukuambia hivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
kwa sababu hakuna dhambi fulani eti unaweza ukaifanya huku ukasema bwana, ukasema kuna dini, mbona hii ngoma inakubali?
Kule nyingine upande wa pili inaruhusu. Kwa hiyo hakuna hivyo, yani dhambi ni pote, usiue ni pote, usimkufuru Mwenyezi Mungu ni pote, usifanye nini, yani usizini, yani pote wamekataza. Ndio maana wengine mpaka wanaenda sheria, kuna sheria dini za Kiislamu, kwa mfano ukizini mara ukifanya nini mpaka unakuchapa viboko, vitu kama vile adhabu za vile. Kwa hiyo kila sehemu kila kitu kimekemewa kiundani zaidi yani.
Sheria ipo ile ile.
Kwa hiyo unakuta kuna sehemu tena imekazwa zaidi. Unajua kuna unasema huku sisi sababu usifanye hiki, labda ulikokuwa kule kuna watu hawaifuatilii sheria sana, lakini tena kuna sehemu zingine, dini zingine kwamba usifanye hiki. Unakuta yani ni maandiko Mungu anakataza, lakini pia hata viongozi wa dini wanachukua tena na sheria kwa kulingana na kosa hili, inabidi tufanye za Musa, yani Musa zamani, kipindi cha Musa walikuwa ukifanya kosa Mungu amekataza, lakini ukifanya kosa wanakuadhibu wale wenye viongozi na watu wengine.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo unakuta sasa kuna dini za hivyo mpaka sasa hivi.
Sawa kabisa. Hawasubirii Mungu.
Hawasubiri tena Mungu hukumu mpaka Mungu tunaanzia hapa hapa chini kwanza.
Tunaanza hapa hapa.
Tukuonyeshe. Kwa hiyo unakuta sasa mambo ni moto zaidi.
ALIKIBA bwana akaja akasema, mimi nitahakikisha unastirika. I hope unakumbuka maneno yangu na iwe heri, Allah akufanyie wepesi dada yangu. MUNALOVE akaja akasema, nimekaa nikawaza lile somo lako na yale maneno yako, Ali nisaidie.
Nirudi.
Nisaidie Ali.
Okay.
Manake hawezi sasa kujiunga.
Yeah.
Okay. ALIKIBA tena akaja akacomment tena kwa kusema kwamba Uislamu ni dini uliozaliwa nayo, ila unapofanyiwa ubatizo ndo unakuwa converted into Christian. MUNALOVE akaja akasema kweli Ali?
Okay.
ALIKIBA naamini Uislamu ni dini uliozaliwa nayo, ila unapofanyiwa ubatizo ndo unakuwa converted into Christian. Ni imani.
Okay.
Hapa naona huyu hapa mwingine sasa kwamba you are so welcome my sister.
Sawa.
Yeah. You are so welcome my sister. Huyu hapa akasema ALIKIBA, hebu acha kudanganya watu bwana. Kama anasema kwamba imeandikwa wapi? Eh? Kama sisi tunavyoamini ukibatizwa unaondolewa dhambi ya asili, basi nyie wote msiobatizwa basi bado mna dhambi za asili.
Hapa ni imani jamani.
Hizo ni imani za watu. Kwa hiyo yani hapo ni mapokeo. Kuna watu wamepokea hivi, wanaamini kwamba ukifanya hivi inakuwa hivi, usipofanya hivi inakuwa hivi. Kwa hiyo kila mtu ALIKIBA yeye kasema hivyo, lakini pia huyu hapa anasema hivyo kwa upande wake. Hizo ni mambo ya dini ndugu yangu. Haitaki kwenda deep
Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema wewe, alafu nitakuvalisha mwenyewe ujue. Anasema kwamba anasema kwenye pini naweka kwa kwamba kwenye pini naweka mimi, kwenye uzi nafunga mimi, kwenye mkono wangu nitamwita. Akamtagi pale rafiki yake akasema kwamba asimamie. Anasema pambe ya somo, mbona itakuwa ni raha sana MunaLove, karibu mno. Umgesa kwamba Allah pekee ndo atakaye kuongoza kwenye dini ya haki, na waumini wa Kiislamu tupo tayari kukupokea, takbir. Mwingine akaja akasema ushauri wangu kwako mdogo wangu MunaLove, kwanza kabla ya kubadili dini na kuwa Muislamu, anza kujifunza Uislamu ni nini, Uislamu ukoje, unakubali nini na unakataza nini, ili ujue Uislamu kwanza. Maana Uislamu sio jina tu, mimi ni Muislamu, bali ni matendo matakatifu. Na huwezi kuutumia Uislamu kwa kutosoma Uislamu na wakufundishe dini ya Uislamu inataka nini. Anasema kwamba alafu ukaamua kubadili anasema kwamba alafu ukaamua kubadili, unatakiwa ubadili kwa yakini yako, au nadhani ni kwa hiari yako na kwa kuijua, baada ya kuijua.
kwa mahiari yako. Sio kwa kuijua, sio kwamba na sio kwamba kwa sababu ukishasoma umejua kwamba kumbe kuna hivi, kuna sheria hizi na hizi, basi mimi
Huyo mimi nimemuelewa sana. Anasema kwamba kabla hujabadilisha, jifunze kwanza Uislamu, ujue ukoje Uislamu, unakubali nini, unakataza nini.
Okay. Nini?
Uislamu sio maneno tu, sio jina.
Kweli. Yeah, sio kwamba mimi Muislamu alafu matendo yako hayafanani. Kwa hiyo nakwambia ijue kwanza sheria zake, ni taratibu zake zikoje, alafu mwisho wa siku sasa unapoje sema kwamba nimeshajua kila kitu, acha niingie.
Huyu hapa akaja akasema kwanza abadili, mafunzo atafata.
Okay. Yaani aslimu kwa Muislamu, alafu mafunzo ya wengi ndio hivyo yani.
Lakini ndio unaonaga wanafanya hivyo.
Alafu mwanzo unaanza kufundishwa.
Sio hata kama diva.
Ya diva akashabadili kwa hiyo anaanza kupokea mafunzo taratibu mdogo mdogo. Ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri.
Huyu hapa anasema kwamba vyote inawezekana, ila wengi huwa wanarudi kwenye dini zao kwa sababu wanakuwa hawajui misingi ya Uislamu ikoje. Kwa hiyo unakuta anaingia tena kule, mwisho siku tena anarudi.
Okay. Mbona pagumu? Mbona kuna hii, kuna sheria hii na hii na hii. Sio kwamba endapo utafanya nini ukuta sasa ndio sheria za labda endapo utafanya kile kile hiki utakuta na hiki na hiki. Sasa mbona ni hatari? Kumbe tena kuna hiki. Kwa mtu anasema kwamba mimi hamna, acha nirudi nilikokuwa kule. Mambo ni moto.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.